Namba tatu kuna Singida naye amemchukua na kuna teteza kumchukua Gamondi. Sijui umeelewa? Ndugu zangu, nawasihi kama mnahitaji kuendelea kubaki katika hizi nafasi za juu, inabidi mutulize vichwa vyenu kiukweli, na waasa kabisa. Tumemalizana naye. Mtu ambaye tunamhitaji tunamkipu aweze kuwa na sisi. Kwa hiyo tuliwashangaza kipindi kile, mlitaja makocha wengi sana. Alivyoondoka Nabi akaja kocha hata mjatarajia. Alivyoondoka Gamondi mkataja makocha wengi, akaja kocha mjamtarajia. Kuwa na usiri katika maamuzi au yale ambayo tunaendea kuyafanya, na hiyo ndio inatupunguzia zile chokochoko na ule uadui na vita.
Karibu na 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na influencer wa Young Africans Baraka.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema mpaka kufika saa hizi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kuweza kunisaidia, nimeweza kufanikisha ile azma yangu ya kuhakikisha nitahudhuria katika tamasha la Wape Tabasamu, lakini pia tamasha la Kill Icons, na kweli nimeweza kufanikisha hayo yote. Nilikuwa Morogoro kwa kumsapoti ndugu yangu Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Of course tamasha lilikuwa zuri, lilienda vizuri, tukaona mwekezaji wetu GSM aliwashika mkono, mambo yalienda safi. Tumemshuhudia mzee wetu Abudi akikipiga uwanjani pamoja na wachezaji wengine wote wa ligi kuu wakiendelea kusapotiana katika mambo mazuri kama haya ambayo wanaamua kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tuliweza kufanya vizuri pale Morogoro. Morogoro iliamka, Morogoro iliendelea kupamba kwa tamasha lile la kina Dickson Job na ndugu yangu Dickson Job na Kibwana Shomari, Wape Tabasamu. Kweli wana Morogoro walipata tabasamu. Lakini pia haijatosha, nikaamkia Moshi kwa ajili ya lile la Kill Icons. Of course tumepokelewa vizuri sana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Moshi, tulikuwa na mapokezi mazuri sana. Lakini pia niwashukuru wale wote walioandaa tamasha lile la Kill Icons, kiukweli wameweza sana. Ndugu yetu, semaji letu, mwenyekiti Ali Shaban Kamwe pamoja na jopo lake wamekuwa na kazi nzuri sana kule Moshi. Hakika wana Moshi wamefurahi na wameshuhudia Icons wao. Kiukweli kulikuwa na mambo mengi mazuri, mengi ya kufana. Yoyote ambaye amesafiri kwenda kule Kilimanjaro hakuwa na nafasi hata kidogo ya kujutia kushuhudia tamasha zuri kubwa kama lile. Tumemshuhudia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wetu mwenye dhamana ya fedha nchini, akiwepo katika tamasha lile na akavaa uzi timu ya Kill Icons na hatimaye akaweza kutia kamba. Makofi sana, pongezi sana kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Anaonesha ni jinsi gani sio tu unawahitaji wananchi kipindi cha uchaguzi, anaonesha kwamba wananchi inabidi uassociate nao katika kipindi cha kawaida, katika maisha ya kawaida. Anajihusisha sana katika masuala ya kimpira, masuala ya kimichezo na masuala mbalimbali ya kijamii. Kiukweli Mwigulu anapendwa sana na watu. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, wewe ni kipenzi cha wanasoka, wewe ni kipenzi cha watu wa mpira. Tumefurahi na tamasha limeenda vizuri. Pongezi nampa sana ndugu yangu Ali Shaban Kamwe, na aliweza kutambua uwepo wangu na kuona jitihada zangu za kutokea Morogoro mpaka kufika Kill Icons. Pia alinipongeza na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, semaji la Afrika, semaji la FIFA Ali Shaban Kamwe. Umetisha kiukweli. Kill Icons. Kiukweli sio mchezo, mambo yalikuwa moto moto. Na hii inaonyesha jinsi gani mpira wetu wa Tanzania unakuwa. Inaonyesha jinsi gani sio tu badala ligi kuisha kuna poa. Mambo ni mengi. Tunashuhudia hata Israel Patrick Mwenda atakuwa na jambo lake kule Alliance, na pia wachezaji wengi wamejitahidi kujitokeza, wameahidi kujitokeza, na ikibidi hata mimi mwenyewe Mungu akijali inshallah nitaenda kumsupport ndugu yangu Israel Patrick Mwenda. Hayo yote yanaonyesha ni jinsi gani sisi tumeamua kuwa wamoja, wana Yanga la kwetu ni moja, lakini pia wana michezo la kwetu ni moja. Tumeshuhudia wachezaji wengi wa Simba, wa Yanga katika matamasha yao wakicheza, Azam na timu nyingine tofauti tofauti. Kwa mimi naamini hii inawakutanisha watu pamoja, inafanya huu msimu kipindi cha mapumziko kiwe sio kipindi kilichopoa kwa wanamichezo. Mimi nawapongeza sana, naomba matamasha kama haya yaendelee kuwepo, na sisi tupo kwa ajili ya kutoa support kwa yoyote atakaweza kuinitiate kitu kama hichi kizuri. Pongezi ziende kwenu Wape Tabasamu, pongezi ziende kwenu Ali Shaban Kamwe na Kill Icons. Kiukweli all the best, kila kitu kimeenda vizuri, sisi tumefurahi.
Baraka, ukiwa na furaha yako hivyo hivyo, Azam FC tayari washamtambulisha kocha wao Ibenge. Msimu unaofuata Ni miongoni mwa kocha wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa upande wa Young Africans wamemaliza msimu, wameondoka, mwalimu wao Miloud ameondoka. Inasemekana huenda Rulani Mokwena ama kocha wa ASEC Mimosas anahusishwa na Young Africans. Kwa vile ambavyo Young Africans ilivyofikia hivi sasa na mafanikio yake kuelekea sasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, inahitaji kocha wa namna gani?
Okay, kwanza nianze na ndugu zetu Azam au dabi yetu mpya, kwa sababu Azam imekuwa ikitupa challenge sana uwanjani. Mechi za Azam na Yanga zimekuwa ni mechi ambazo zina mvuto, mechi ambazo zina intensity kubwa, mechi ambazo zina magoli, mechi ambayo watu wanatamani kuiangalia kwa sababu kuna wachezaji wazuri kwenye timu zote mbili. Kwa hiyo niwape pongezi ndugu zangu Azam kwa kumchukua Ibenge. Ibenge ni kocha mzuri, tunaamini ni kocha ambaye anaweza kuja kuipigisha hatua Azam especially kimataifa. Na pia ukizingatia Azam wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri. Mimi naamini wakiungana na Florent Ibenge kuna jambo fulani litafanyika zuri na watatengeneza kikosi kizuri. Niwapongeze sana. Ibenge ni kocha mzuri, lakini pia hiyo ni hofu, hiyo ni walakini, hilo ni swali kubwa sana kwa ndugu zetu Mandunduka au watani zangu. Ibenge ni kocha mzuri. Ibenge sio kocha wa kubezabeza. Sawa? Young Africans ndio mwenye ligi hii. Atabaki kuwa namba 1 pale juu. Namba 2 kuna Ibenge amekuja jamani. Namba 3 kuna Singida naye amemchukua, na kuna teteza kumchukua Gamondi. Sijui umeelewa? Ndugu zangu, nawasihi kama mnahitaji kuendelea kubaki katika hizi nafasi za juu, inabidi mutulize vichwa vyenu kiukweli, na waasa kabisa. Mambo ya kucheza cheza katika kipindi hiki cha usajili, mnasajili watu wa ajabu ajabu, watu wakiwa wanafanya usajili wa maana. Unaona Azam anamchukua Ibenge, unamuona Singida anamchukua kocha Gamondi, wewe unakaa unaendelea kurukaruka. Mimi nakwambia kwa wachezaji uliokuwa nao, ndugu yangu, tunakushuhudia likiwa ni anguko kubwa sana kwa msimu ujao kwako, kwa ujio huu wa makocha wazuri katika timu hizi ambazo nazo zina vikosi vizuri kwa sasa. Lakini kwa swala la Young Africans kuondokewa na kocha wetu, hilo sio jambo la kushangaza. Msimu huu tumekuwa na makocha zaidi ya 4, wanne tumebadilisha, na hatimaye tumeendelea kubaki vizuri kwenye piki na tukachukua vikombe vyote 5 mfululizo, tukampiga mtani mara 5 mfululizo na kombe la NBC kwa mara 31. Kwa hiyo swala la kubadilisha makocha sio issue kwetu. Young Africans tuna falsafa zetu, tuna misingi yetu. Yani mtu ambaye tumemalizana naye, tumemalizana naye. Mtu ambaye tunamhitaji tunamkeep aweze kuwa na sisi. Sehemu ya kufanya biashara tunafanya biashara. Sehemu ya kuterminate mkataba labda kiwango hatujaridhishwa nacho, tuna terminate mkataba. Sisi sio watu wa kung'ang'ania mambo. Lakini pia tumekuwa watu wazuri sana wa kufanya replacement. Tunashuhudia Young Africans katika swala la replacement, anayetoka na anayekuja tuko vizuri. Hakuna mwana Yanga mwenye hofu na hilo, kwa sababu uongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said na mwekezaji wetu Ghalib GSM wako makini, wameamua kuwekeza kweli kweli kwenye mpira. Akili, mawazo na nguvu zao zote zipo kwenye mpira. Kwa scouting, idara ya scouting ya Young Africans ikiongozwa na Mheshimiwa Ibra, mimi naamini kuna kuwa na jambo zuri sana pale ambapo mtu anaondoka kwa ajili ya kufanya replacement. Kwa hiyo tuliwashangaza kipindi kile, mlitaja makocha wengi sana, alivyoondoka Nabi akaja kocha hata mjatarajia. Alivyoondoka Gamondi mkataja makocha wengi, akaja kocha mjamtarajia. Hata hao mnawataja pengine hata pia sio. Young Africans sasa hivi katika jambo ambalo tumejidhatiti kweli kweli ni kuwa na usiri katika maamuzi au yale ambayo tunaendea kuyafanya. Na hiyo ndio inatupunguzia zile chokochoko na ule uadui na vita, kwa sababu vifua vyetu kidogo vinafanya kazi. Sijui umeelewa? Na hilo linatusaidia kuona mpaka hapa tulipofikia ni kwa sababu ya umoja ndani ya timu, na pia tukiamua kuwa na jambo letu tunalisubiri kwanza liweze kutamatika ndio tuweze kulileta kwa jamii. Kwa mimi naamini kocha ambaye atakuja Young Africans inawezekana hata wasiwe hao, lakini atakuwa ni kocha mzuri. Mimi naamini viongozi wangu kwa sasa ni muda wa kupima CV za makocha ambao wameleta tayari CV zao. Wako makocha zaidi ya 15 washaleta CV. Wanataka kuinoa Young Africans kwa sababu tumeona Young Africans wakocha wanakuja na CV ndogo, wanaondoka na CV kubwa sana. Tumeona makocha wanakuja wakiwa na bezo, wanaondoka hapa kama making. Timu kubwa mbalimbali za Afrika wanawachukua, wanawahitaji. Kwa hiyo hakuna kocha ambaye haitamani kuifundisha Young Africans. Hakuna kocha ambaye atamani kufanya kazi na El Capitano Shaban Mwamnyeto. Sio umeelewa? Mwamnyeto ni kapteni ambaye ana bahati ya makombe. Kwa makocha wenyewe wanatamani kuchukua makombe kupitia yule kijana. Ndio maana sisi wana Yanga hutuambii kitu kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, bonge la beki kabisa. Kwa mimi nawaambia ni watoe hofu wa Tanzania, ni watoe hofu wa Young Africans. Swala la kocha sio shida yetu. Replacement tuko vizuri sana, atakuja kocha na wataendelea kuja wengi zaidi na zaidi.